Wakristo wengi tuna shida moja, tunaomba maombi alafu tunamwachia Mungu akafanye. Ndio maana mimi kwenye nukuu zangu nyingi nasema siombi maombi ili Mungu akafanye, naomba maombi ili Mungu akaniwezeshe mimi kwenda kufanya.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title ambayo inasema kwamba aina mbili za maombi yatakayokusaidia wakati wa tatizo. Aina mbili ya maombi ambayo yatakayokuwa yanakusaidia kuvuka ama kupita ama kuweza kutatua tatizo mahali ambapo umeshindwa. Unajua, inafika mahali hata unakwenda kwenye maombi huna majibu ya unachokitafuta, yaani unatoka kwenye maombi ukiwa mkavu sana, unajiuliza sema, Mungu, nilikukosa nini sasa? Kwa leo naomba nisikilize kwa muda huu, ili labda Mungu atakupa neema ya kuweza kuyaelewa maneno haya. Niseme nianze kujenga msingi wangu kwa kusema hivi: maombi sio kana kwamba ni kitu ambacho ni ombi kwa mtu aliyeokoka. Maombi ni shurti, yaani maombi sio kitu ambacho tunatia makundi la watu fulani ambalo wanaitwa hawa ndo waombaji wa kanisa. Amna. Maombi kwa mtu yeyote ambaye ameokoka lazima awe anaomba. Na kama umeokoka wokovu ambao bado sio mtu unayeomba, uwe na wasiwasi sana na maswali mengi sana kwa ajili ya wokovu wako huo. Kwa hiyo Biblia katika Zaburi anasema hivi, Zaburi ya 62, Zaburi 62 na mstari wake wa 6 anasema hivi: kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikayo hayatamfikia yeye. Anasema kila mtu mtaua. Mtaua ni mchaji wa Mungu, utaua ni uchaji wa Mungu, na mtaua ni mtu anayemcha Mungu. Kwa hiyo anasema kila mtu anayemcha Mungu aombe wakati wowote unapopatikana. Sio wakati unapopatikana ukaangaliage movie, sio wakati unapopatikana ukaangaliage mipira. Wakati unapopatikana uombe. Yaani mtu mcha Mungu kabisa ana mambo matatu makuu. Mtu mcha Mungu kabisa ana muda mzuri wa kwenda ibadani na kuomba. Mtu mcha Mungu ana muda wa kukaa nyumbani akifanya majukumu ya nyumbani, au amelala au amekaa nyumbani na anaomba. Alafu mtu wa Mungu ana muda wa kufanya kazi za mikono ili asije kuwa mzigo kwa watu na kwa jamii inayomzunguka. Wacha Mungu leo wa siku nyingi tunakuwa tunaomba kisha tunaacha tusishe hapo, tumebaki rohoni, muda wa kazi hatuna. Lakini kumcha Mungu kabisa Mungu angekutaka usije kuwa mzigo kwa mtu, ufanye kazi za mikono, uingize kipato, uendeshe maisha yako mwenyewe. Sasa anasema kila mtu mcha Mungu, yaani kila mtu unayemtaja Yesu, Yesu Bwana Mwokozi, yoyote unayejiita kwamba umeokoka, inabidi uombe wakati wowote unapopatikana. Kwa hiyo unakuja kuangalia kuomba sio option, sio kana kwamba eti ni kitu ambacho unakuja kuambiwa tafadhali fanya. Hapana, ni kweli kuna wakati wachungaji lazima watubebe kwa mwendo wa taratibu, lakini akikukua kitu cha kuombwa, kilikuwa kitu cha lazima.
Kila mtu mtaua na aombe wakati wowote unaopatikana. Kwa hiyo kuomba sio ombi kana kwamba eti unaombwa tafadhali sasa tuombe, tafadhali sasa tunakuomba tuombe, tunakuomba sasa tuombe. Hapana. Nikusomee Yesu hapa kwenye Ibrania 5 mstari wa 7. Ibrania 5 na mstari wa 7 na kushuka. Biblia inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyomcha Mungu, alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyopata. Sikia hapa, mwandishi wa Ibrania anatuambia kwa habari ya Yesu kwamba yeye siku zile za mwili wake alimtolea yeye aliyekuwa na uwezo wa kumwokoa, yaani Mungu, maombi kila siku na kulia sana na machozi mengi. Huyu ni Yesu. Na wamsikia kwenye mlima wa Mizeituni, aliposhuka akaenda tena Mizeituni. Yaani hayo ndio yalikuwa maisha yake. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa kutaka msaada kwa Mungu. Yaani tunaomba ili kwanza tuwe na mawasiliano mazuri ya mwenye mbingu. Tunaomba ili tuwe na mawasiliano mazuri na aliyetuumba. Huwezi tu ukawa Mkristo wewe umeokoka. Umeokoka unaendelea tu kumcha Mungu, hutaki kuomba. Wokovu lazima kuingize pia na kupenda maombi, kwa sababu Mungu mwenyewe mpaka aje akusaidie pia mpaka uweze kumtafuta. Kwa hiyo hayo yako hivyo. Sasa nikwambie hapa sababu mbili ambazo maombi ya aina mbili ambayo unaweza ukayaomba na yakakusaidia kukutoa kwenye athari. Moja, omba maombi ya wewe kuwezeshwa kwenda kufanya jambo, yaani maombi ya kuwezeshwa. Haya maombi ya wewe kuwezeshwa ni maombi gani? Ni maombi ambayo wewe unaomba ili wewe uende ufanye. Wakristo wengi tuna shida moja, tunaomba maombi alafu tunamwachia Mungu akafanye. Ndio maana mimi kwenye nukuu zangu nyingi nasema siombi maombi ili Mungu akafanye, naomba maombi ili Mungu akaniwezeshe mimi kwenda kufanya. Siombi, yani ndio maana unasikia kuna mtu fulani comment, tumuombee tu, tuombeane Mungu tu. Wewe jua tu Mungu mwenyewe hajakutaka uombeane tu, angekutaka kabla hujaombea jambo lolote uende kwanza ukalijaribu wewe, likishindikana njoo uombe, utake nguvu. Yaani kuomba wakati mwingine ni kutaka upate ule msaada, ile neema ya kutoka kwa Mungu, namna utakavyoongea mtu huyo akusikie, mtu huyo akuelewe, namna kama vile mfano ni kazi, namna utakavyokuwa unafanya kazi ueleweke. Sio unaomba maombi upandishwe cheo kazini alafu unaacha unasema sasa nasubiri Mungu ajibu nipandishwe cheo. No, omba maombi, Mungu nataka nipandishwe cheo, ndio. Fika kazini, anza kufanya kazi kwa moyo, anza kufanya kazi kwa bidii. Supervisor anakuangalia anakuambia, mbona ufanya kazi? Unasema ndio, mimi najua hii ndo kazi. Tuliambiwa tufanye kazi kanisani, tuliambiwa tufanye hivi. Mungu anatutaka pia tufanye kazi. Sio unaomba tu, unaomba katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hapana, omba maombi, baadaye toka kwenye maombi, nenda ukakabili jambo, nenda ukakabili jambo. Ajua hapo tumepigwa sana, tumepigwa sana hapo. Kusomea hapa kitabu cha Waamuzi, nikusomea hapa Waamuzi sura yake ya 16 Na mstari wa 28 mpaka 20. Nasoma Waamuzi 16 28 mpaka 30. Anasema, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Mungu wangu, E Bwana Mungu, naomba nikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikuwa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa. Na akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa. Akainuka kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wote, hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Biblia inatuambia kwamba Samsoni aliomba, Mungu, naomba nikumbuke kwa wakati huu tu. Sasa hapo amemaliza kuomba, akukaa eti sasa namsubiri sasa Mungu akajibu, Mungu akatende. Hapana. Biblia inasema kwamba Samsoni akasogea, akashika zile nguzo mbili, akazitikisa, sio kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu zake. Yaani Mungu anasaidia anayetaka kujisaidia. Usikae tu unakaa unamngoja Mungu atende, Mungu atende. Sasa ninangoja mchumba, nimeshaombewa na nabii na mtume, na ngoja mchumba. Ndugu, ngoja mchumba na huku ukitengeneza tabia nzuri. Ishi maisha ya kujisio na ngoja mchumba, huku unaenda unazini, huku unakwenda unafanya mambo ya ajabu ajabu, ni wa kiume unalewa kama nini, unangoja mchumba mke mwema. Amna, hawaji kwa namna hiyo. Sasa unapoomba maombi, na wewe pia uwe na kitu ambacho unasubutu kufanya. Usiombi maombi unakaa unamngoja Mungu. Ndio maana walokole wengi tu mahusiano yetu na Mungu yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba tunamwachia Mungu, tunakosa kujua kwamba tulitakiwa kuomba ili Mungu atupe sisi nguvu ya kwenda kufanya kile tulichokiombea. Yesu asifiwe. Sasa mimi niseme hivi, maombi ya kwanza ni maombi ya kuwezeshwa, na haya maombi pia yapo hata kwenye kitabu cha Esther. Unakuta Esther ukisoma 4 yote na kwenda na 5, utakuta pale kuna mbinu ya Naamani alivyotaka kuwaua, na Mordekai akajua, akamwambia Esther, anasema Esther, hapa kuna issue, kuna kiwango cha pesa ambacho kimeshatolewa, Wayahudi wote wanatakiwa kuuawa. Sasa Esther akaagiza waombe, na Hamani akawa anaendelea kupanga njama. Mordekai wakaenda wakafunga siku 3, Esther naye akafunga siku 3. Angalia kilichotokea. Esther sio kana kwamba eti baada ya kufunga alikaa, hapana. Ilibidi aingie sasa kwa mfalme. Ilibidi sasa aingie kwa mfalme. Hakuna mtu ambaye unamjua aliyeomba na akamwachia Mungu. Hapana. Waliomba yale maombi, maombi kabisa ya kimungu yana kazi hizi. Moja, yanakupa nguvu na akili ya juu ya wewe kwenda kutatua tatizo, sio Mungu kutatua, wewe kwenda kutatua. Inakupa akili ya wewe kwenda kutatua, inakupa ufahamu. Lakini mbili, inakupa maneno yako yawe na neema, kama ni mahali pa kuongea na kama ni mahali pa kutenda, utendaji wako uwe na neema. Maombi ya kusaidia mambo kama hayo. Usiombi maombi haya ya kuombewa haya, unakuta unakwenda mahali unakwenda kuombewa, kuwekewa mikono. Kwanza Biblia haijasema kwamba tuombewe, inasema kwamba tukimkubali Yesu, Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, sio tutawekewa mikono. Kwa hiyo Esther baada ya kuomba siku 3 amefunga, akaenda kwa mfalme. Yale maombi aliyoomba yakampa kibali mbele ya mfalme. Maombi wakati mwingine yanakusaidia tu kukubalika, lakini wewe jiulize, Esther angefaa kuomba na anakaa, ingekuwaje? Mahusiano ya watu wengi na Mungu yanaharibika kwa sababu baada ya kuomba hakuna hatua tunaotaka kufanya. Baada ya kuomba tunakaa, tunaacha, tunamsubiri Mungu. Unaomba utajiri, hautaki kufanya kazi. Kweli unaomba utajiri ujenge nini? Kazi hutaki kufanya, na hata unafanya kazi kwa uregevu, na bado unataka kuwa tajiri. Badala yake unakuja kuona nabii ni muongo, mtume ni muongo, Mungu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuomba ulikaa hivi, baada ya kuomba kufaa kukaa, baada ya kuomba ulifaa kuendelea kufanya jambo lile ambalo uliliombea. Mfano lingine, changamoto kubwa ambayo pia tunakutana nayo ni kwa kuwakaripia watu na kuwakemea watu. Unakuta unamkemea mtu, unakuta na comment ngumu, muombee tu, muombee tu, muombee. Unajiuliza, anasema kwa hiyo ndio Biblia gani unasema tumuombee tu? Tunamwombea mtu, baada ya kuomba tunakwenda tena kumkabili. Baada ya kumwombea, yani ukiniona mimi ninamwendea mtu, tumemwombea, tunakwenda kumkabili mpaka abadilike. Sasa aina ya pili ya maombi, jambo la pili, maombi ya aina mbili ni maombi ya Mungu mwenyewe kuingilia kati. Haya ni maombi ya Mungu mwenyewe kuingilia kati. Yaani umejaribu kwenye mbinu ya maombi ya kwanza imeshindikana, au jui lolote, yaani akili zimekwama, amebaki ni Mungu tu. Hapo unaweza ukaendelea kuomba, Mungu naomba sasa ingilia kati swala hili. Na haya maombi hayatumiki kila wakati. Maombi ya kumwachia Mungu hayatumiki kila wakati. Maombi ya kumwachia Mungu yanatokea mara nyingi wakati wa dharura, wakati ambapo hukutegemea, ama jambo ambalo limekutokea hauna jinsi tena ya kujisaidia. Mfano, unaendesha gari, unakutwa na ajali mbaya, hapo hakuna jinsi ya kuzuia, hakuna jinsi ya kujitetea, amebaki ni mwenye mbingu tu. Na mara nyingi, ndio maana nilikwambia tangu mwanzoni, Mkristo ulitakiwa mtu uwe ni mtu wa kuomba. Mara nyingi haya maombi ya Mungu kuingilia kati hayaombwi wakati ule ule, yanaombwa wakati mwingi sana. Yaani ni maombi ambayo uliyaomba nyuma, yanakuwa kama vile ni akiba, yanakuja kukusaidia wakati utegemei kabisa. Sasa nitakuonesha tu mifano miwili hapa. Akina Danieli kwenye shimo la simba, yuko pale, ana jinsi, ni yeye na wanyama tu pale, ni kuinua mikono, sema Mungu, nguvu za kupigana na hawa mimi sidhani kama nitaweza, amebaki ni wewe. Ana jinsi tena, ana jinsi tena, amebaki ni wewe. Akina Shadraka kwenye moto kule, amebaki ni wewe Mungu. Hayo ni maombi ya kumwachia Mungu sasa ashughulike yeye mwenyewe. Ila sasa sisi tuna shida moja, yaani vitu ambavyo sisi tuna uwezo wa kushughulika navyo ndio vitu tunamwachia Mungu eti apigane katika ulimwengu unaoitwa wa roho. Lakini kuna vitu ambavyo vinaharibika kwa sababu tunaviacha na tunamwachia Mungu. Mungu kuna vitu ambavyo anaamini hivi vipo kwenye uwezo wa mwanadamu kuvitenda, kwa hiyo hawezi akaja kutenda jambo ambalo anajua wewe unaweza kulitenda. Sasa nikusomee tu mtu mmoja hapa, Matendo ya Mitume 12 na mstari wake wa 5 mpaka 11.
12:5-11 anasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwondoka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kuwa anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katikati ya njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake, Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Hapa Biblia inatuambia pia kwa habari ya Petro. Petro amefungwa gerezani, ana jinsi. Ikumbukwe hapa Herode ameshamuua tayari mmoja kati ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Herode ameshaanza kuua mwanafunzi mmoja, ameshampiga Yakobo tayari. Yakobo amekufa, kwa hiyo hana jinsi. Petro naye amefungwa, hana jinsi. Hapo amebaki ni Mungu tu. Kwa hiyo haya maombi ni maombi ambayo sasa unaomba Mungu, kwenye hali hii nimeshindwa, ninakuhitaji wewe sasa, njoo uingilie kati. Haya maombi sio maombi ambayo unatakiwa uwe yani kila kitu unasema sasa hapa namwachia Mungu. Hapana. Maombi mengine ukimwachia Mungu utazidi kuwa waovyo sana. Mambo ya kumwachia Mungu ni machache sana, haswa eneo ya dharura. Ila mengi Mungu angetutaka sisi tutende. Ikumbukwe Mungu ni bosi, sisi ni wafanyakazi. Kwa hiyo tunapomwachia Mungu, hiyo ni hali kwamba sisi tuna kiburi. Kwa hiyo omba maombi haya yakusaidie kuweza kuvuka wakati mgumu. Ukiona mambo yameshindikana kabisa, una jinsi, inua mikono juu, sema Mungu, umebaki wewe tu. Lakini ukiona kwamba bado kuna jambo una uwezo wa kufanya, ingia kwenye maombi. Bwana naomba nguvu, Bwana naomba neema yako, Bwana naomba akili ya hali ya juu, Bwana naomba uwezo wa hali ya juu. Nenda ukabili. Fanya hayo, yatakusaidia, yatakuvusha. Achana na wavivu hao eti Mungu atakuja kutendea, atakuja kupigania. Amna, fanya wewe kile ulicho na uwezo wa kufanya. Basi kwamba yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Mungu akusaidie uweze kuomba maombi ambayo yatakufanya utoke kwenye changamoto, lakini utoki ovyo usipotaka kufurukuta. Endeleza maisha ya kuomba. Maisha ya wokovu ni maisha ya maombi, ili upate dira ya kimungu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.